Lakini wengine wamesema kwa maana ule mchango wa Chasambi wanautaka na wamemsamehe kabisa.
Samehe Chasambi.
Kwa matokeo yake ile na Yanga ndio alikuwa anaenda kuchangisha.
Yanga si ndio wanataka kuchangisha. Kwa hiyo wanafanyaje?
Ndio mmemsikisha, kwani mlikuwa
Yanga leo wamechangisha mchango.
Sijatazama.
Sio.
Baada ya dakika 90 wao uliona pale michango ikiendelea.
Tani yao si ilikuwa leo.
Wachangisha wapi? Una nguvu ya kuchangisha, umedondosha alama.
Sasa leo watamkumbuka Chasambi. Chasambi atakuwa na nini?
Chasambi atakuwa amepona kisaikolojia kutokana na kile ambacho kilitokea last week.
Sasa sio kwamba anapunguzwa, atakuja kuzungumzwa.
Is issue athari ya kile ambacho kilitokea kwa Ladack Chasambi hakiwezi kutibiwa na kitu chochote kingine.
Hata haya matokeo.
Yani hata haya matokeo hayawezi kutibu kile ambacho Ladack amekipitia.
Sasa hizi si hatuzungumzwe tena.
Yani kile yani kwa chochote kile ambacho kitafanyika baada ya lile tukio hakiwezi kuja kuficha ama hakiwezi kuja kumpoza Ladack Chasambi kwa namna yoyote.
Juzi hapa kama deactivate of course ile nini account yake ya Insta.
Ameshakuwa mwathirika wa hii bullying ambayo imetokea kwenye hizi almost siku 5 zilizopita. Namna ambavyo amekuwa treated na upande wa timu yake, mashabiki wake wenyewe, yes, namna ambavyo amekuwa treated na wadau wa soka wa taifa hili, lile haliwezi kuja kusuluhishwa na kingine chochote kile.
Mshambulia.
Yawezekana tu pressure ambayo ingeendelea baada ya yeye kujifunga lile goli kwamba Yanga ndo angeendelea kukaa kileleni. Mashabiki wa Simba the moment wanarifaa kwa nini Yanga yuko juu, kila mtu angekuwa anarifaa Ladack Chasambi, kila mtu angekuwa anarudi kwa Ladack Chasambi. Hichi kilichotokea ni kwamba kimemtengenezea tu mazingira kwamba yeye tena sio excuse ya kwa nini Simba hayuko pale juu. Simba ana mchezo kesho, ana uwezo wa kurudi kileleni. Matokeo ya kesho ndiyo yatatumika sasa kama kigezo cha kwa nini Simba either anaongoza ama haongozi ligi.
Okay.
Yani matokeo yale ya Ladack Chasambi tena yameshafutwa kwamba okay, Ladack alikosea, mkarudi nafasi ya pili, game iliyofuata nini mlikifanya kingine kurudi nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ndo namna pekee ambayo yawezekana ikawa inamuondoa Ladack kwenye ile hali anayoipitia hivi sasa. Lakini kile ambacho ameshakipitia, kile kitu ambacho watu wameshamuonyesha Ladack Chasambi, kile hakiwezi kuja kufutika kwenye akili yake. Yani yeye mwenyewe sasa hivi ukimfuata ukimuuliza haya matokeo ya Yanga kwako yana impact gani, atakwambia impact ndogo sana. Kwa sababu kama kutukanwa shatukanwa, kama kubezwa ameshabezwa. Na bahati mbaya sana ni kwamba waliokuwa na mbeza pia ni sehemu ya mashabiki wa timu ambayo alikuwa anaichezea. Kwa hiyo athari ya lile tukio la yeye kujifunga litaendelea kubaki vile vile, lakini kilicho faida ambacho kinaweza kikatumika kama faida tu ni kwamba mchezo unaofuata wa Simba ndio ukawa ya direction ya mtu mwingine kupewa lawama, ama Simba sasa kurudi na kusema kwamba okay, yale yaliyotokea kwa Ladack Chasambi sio tena sababu ya kwa nini sisi hatupo kwenye uongozi wa ligi.
Sawa, nipitie ujumbe huko ambao watu wametuandikia kupitia live YouTube. Ameandika Amira Haruna, Simba kutoka Kibona Kasharu, Bukoba, Dar. Leo shabiki wa Simba tumefurahi sana Yanga kusare hiyo mpira gwaride. Ameandika hivyo, anasema pia nimekuona Fado de Samurai anasema wanajeshi. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Richard Justin anasema alikuwa busy kumzungumza Chasambi akasahau kufanya mazoezi, tumefurahi hawajafunga. Ameandika ujumbe wake hivyo. Frank Msai anasema all in all, tusisahau kuoga mashabiki wenzangu wa Yanga, pia tunaomba mtupe ratiba. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Silvester Elias anasema huu mwaka kuna kila sababu Simba kuchukua ubingwa, labda viongozi na mashabiki wa Simba tujichanganye wenyewe. Ali Ibrahim anasema mimi nimefurahi sana kwa hiko ambacho kimetokea, lakini nilipitia katika ukurasa wa Simba dakika kama nusu saa iliyopita walimposti Ladack Chasambi.
Ile ya kufurahi.
Walimposti Ladack Chasambi akasema mtoto wa maajabu anawakaribisha kesho katika mechi ya ligi kuu. Kesho Simba anacheza na Prisons. Na miongoni mwa comments ambazo ziko kule kuna mmoja anasema Chasambi haya asante. Kuna mwingine amesema kwamba wana Simba tuliofurahi tujuane. Alafu anasema kuna hili swala tunaomba serikali iingilie kati. Sisi Simba tunalazimishwa kubebwa ubingwa. Agi Simba akasema mapema sana kesho tuko KMC. Mashabiki wa Simba wamepata kama nguvu kutokana na haya matokeo ambayo yametokea.
Yeah. Yani, yeah.
Okay.
Unajua katika kitu ambacho nchi hii kinaleta amani ni timu yako ikiwa inaongoza ligi ama timu yako ikiwa imetoka kumfunga mtani. Kinachowatesa mashabiki wengi wa soka kwenye taifa hili, hasa wa Simba na Yanga, ni pale ambapo unakutana na masimango ya wapinzani wako. Yaani haya matokeo yanayotokea uwanjani, kila mtu anajua namna ya kwamba mpira una matokeo matatu.
Kuna siku mtashinda, kuna siku mtafungwa, kuna siku mtatoa sare. Kila mtu analifahamu hili. Lakini kinachowafanya washindwe kupokea matokeo negative ni namna gani watahandle masimango ya wapinzani. Yaani leo shabiki wa Yanga ukimfuata, si kwamba ameumizwa na sare ya JKT, ama si kwamba hajui kama timu yake leo haijacheza vizuri kiasi kwamba imedondosha alama, lakini atakachokwambia mashabiki wa Simba watanikera sana. Kwa hiyo hiyo ndio hofu yao. Yaani hofu haipo tena kwenye yale matokeo ya uwanjani, lakini hofu iko huku nje. Utahandle vipi hizi banters ambazo utapigwa na wapinzani wako. So hichi ambacho wana Simba wanakipata hivi sasa, hii feeling wanaoipata hivi sasa tunaita ama bragging right ambayo wanayo hivi sasa mashabiki wa Simba, ni kwa sababu kwanza wana mchezo mmoja mkononi ambao unaweza ukawagarantii wao kurudi kuongoza ligi, lakini bado haijawa guaranteed kwamba watashinda huo mchezo. Lakini hii feeling ya Yanga kudondosha alama, kupata ile hali ya kwamba tukishinda tunarudi kileleni, huku shabiki wa Yanga akijua kwamba Simba akishinda mimi nitarudi nafasi ya pili. Hiyo ndio hali ambayo inawapa ile hamasa mashabiki wa Simba. Usishangae kesho ukaenda KMC Complex ukakuta mashabiki wa Simba ambao wiki moja iliyopita ama siku tatu zilizopita walimtukana Ladack Chasambi, kesho wakapitisha mchango kwa ajili ya kumchangia Ladack Chasambi. Kwa sababu gani? Wanaishi kwenye hizo moments kwamba tupe moments nzuri na sisi pia tutakupa moments nzuri, tupe moments mbaya na sisi tutakupa moments mbaya hivyo hivyo. Kwa hiyo hii bragging right walionayo inaletwa na hiyo hali kwamba kesho tukishinda sisi tutaongoza ligi, huku wakijua kabisa kwamba wao wakishinda wanamshusha mtani wao na wanapata ile bragging right ya kuendelea kumsema mtani mpaka pale ambapo watarudi tena nafasi ya pili, mtani wake atarudi nafasi ya kwanza.
Kiasi gani Young Africans anatakiwa kuwa mtulivu zaidi kipindi kama hiki ambacho na drop alama? Maana mnyama ashaonesha kwamba nia ya kutaka kushindana kwa ajili ya ubingwa.
Na nahisi ni siku mbili tu zimepita tangu niitoe kauli. Hamna timu iliyojihakikishia kushinda michezo yote iliyobaki. Lazima watu watadondosha alama mpaka mwisho wa msimu. Hii trend ya kudondosha alama tutaendelea tu kuiona, kwa sababu mpira unavyochezwa hamna timu ambayo imeshajiwekea 100% za ushindi, kwamba mimi nitakuja uwanjani na nitakuwa na ufanisi wa kushinda mchezo, kila mchezo naoenda nitakuwa na ufanisi wa kushinda. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo, Yanga kudondosha alama, tunarudi tu kwenye essence ya mpira wa miguu kwamba utaenda kwenye mchezo utakutana na mpinzani ambaye naye ametrain, naye kocha wake anajaribu kupanga mbinu ambazo zitakudhibiti, naye ana lengo la kuchukua alama kwenye mchezo huo huo ambao huo umeuendea. Kwa hiyo kwangu guarantee ya nani atakuwa bingwa siwezi kukupa kwamba fulani tayari atakuwa bingwa wa msimu huu ama mbio za ubingwa labda zitakuwa zinamfavor mtu fulani. Hii ndiyo race ya ubingwa. Hawa wote wawili tutakuwa tunaenda hivi hivi kwamba mpokezano pale juu lazima utakuwepo, kwamba leo atakaa fulani, baada ya game week 2 atakuja fulani, baada ya game week 3 atakuja fulani, kwa sababu kwa namna ligi ilivyo hivi sasa timu nyingi sana zimejiandaa kwa ajili ya kuokota chochote kitu kwenye mchezo wowote ule.
Dabi unaiona inaweza ikaamua matokeo ya mbio za ubingwa?
Bado. Bado. Kwa sababu gani? Mpaka tutakapofika kwenye dabi yawezekana gepu la mtu wa kwanza na wa pili likawa alama moja. Kwenye hapa katikati kuna michezo mingine ambayo bado hao wataendelea kudondosha alama. Kwa hiyo dabi inaweza tu ikawa inamtengenezea mtu mazingira mazuri. Si kwamba ndio itamgarantii kwamba wewe ndio utakuwa bingwa, lakini mchezo wa dabi utamwekea tu mtu mazingira kwamba okay, kama ulikuwa unaongoza ligi kwa alama moja, labda ukishinda mchezo wa dabi utaongoza ligi kwa alama 4. Yawezekana hiyo ikawa inakutengenezea mazingira mazuri kwamba hata utakapokuja kudondosha alama kwenye mchezo mwingine unaofuata, yawezekana gap ile alama 4 likawa linazidi kukupa backup kwamba kwenye hii sequence labda michezo kadhaa mingine mwenzio pia atadondosha, atarudi tena kwenye gap ya alama 3 mpaka 4. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa ziko very open, mtu yoyote kati ya wawili anaweza kuwa bingwa, lakini inaweza tu nikagarantii kwamba kwa namna ligi ilivyo tulianza na watu wanne kwenye safari ya ubingwa, lakini hivi sasa kwenye mbio za ubingwa wamebaki wawili tu, Simba na Yanga.
Ndio. Sawa.